Astaghfirullah. Mm. Yaani haya magonjwa yote ni yako? Waugua haya magonjwa? Presha, alsazi, kansa. Ha! Ulemavu, bubu, mpaka ukimwi. Ah, kijana mbona uko mdogo sana kwa haya magonjwa yote haya? Uliyapata lini haya? Kansa. Nyinyi si wale matapeli wa mjini nyinyi? Eh? Huu si utapeli huu? We. Ah, yani ngoja nikuulize, wataka pesa za kwenda kutibu haya magonjwa yote au yani wewe mpaka njaa unayo wewe. Yaani magonjwa yote njaa. Ai, la, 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 la. Ah, pole pole bwana mdogo, pole sana. Ah, pole pole bwana mdogo bwana. Wacha nikuangalie kitu angalau ukapate maragwe pale, sawa eh? Ah, ya, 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 ya. Na ulizaliwa hivi kweli wewe? Pole pole bwana mdogo, pole baba, pole babangu eh? Pole, utapona baba. Sasa kijana, wewe pole bwana. Da. Wewe wacha nikupe hii inakutosha hii eh? Chukua babangu, utakwenda pona baba eh? Utapona, Mwenyezi Mungu atakusaidia eh? Ashika katasi yako baba eh? Ah, pole baba eh? Pole baba, utapona baba eh? Eh, maisha tu haya babangu, kaza moyo eh? Eh, baba, eh? Utapata wafadhili wakubwa zaidi yangu babangu eh? Eh, nakuambia kila laheri mwanangu. Sawa baba? Ah, mtoto mdogo maradhi makubwa.
Ah. Yaani yule kijana amejifanyisha mlemavu mpaka akamkomoa mjombangu. Au nimwambie mjomba? Ah, huyu kijana ana akili kweli. Huyu saizi yangu huyu ndo namwibia huyu. Huyu mpaka nimkabie tu huyu. Haiwezekani bwana. Yaani aibie mpaka mjombangu. Mimi mjombangu lazima nitamwambia.
Poa. Mwanangu, nilikwambia wachane na maisha yangu, nilikwambia mjini akili, kula akili, sawa? Wachane kufuatilia maisha yangu, sawa? Wachane kufuatilia maisha yangu, sawa? Nakwambia wachane kunifuatilia.
Sawa kaka.
Kwenye anga zangu achana nazo, hiyo mwanzo na mwisho kukutana na wewe njia yoyote ile.
Sawa, lakini yule si mjomba wangu yule.
Mjomba wako nini? Cheki, wachane na kunifuatilia, hii ya kwangu saa hizi. Tembea. Inuko tembea. Tembea.
Sasa hapa Kimsonko aliondoka, aliyesalia hapa ni mke wake. Feta kuniambia sana na hivi jua la waka yeye yuko macho. Obviously ukanlala huyu. Alafu sasa hapa ndani pana vitu vya thamani. Vitu vya thamani. Eh. Na napo hapa nikishikwa mimi nafungwa tu. Kama sasa mzee anafanya kazi Saudia. Kina imani siwezi shikwa. Siwezi. Tekniki nazo. Na nitaongeza ujuzi.
Sema pale pana vitu vya thamani. Angalia hii. Hii sinaiuza 5,000 hii. Alafu sasa simu Nokia C22. Hii mwanangu hii naisukuma tu kwa shilingi 2,000. Alafu ile sufuria sasa. Asalala. Ngoma hili la hardwood hili. Sasa sinisha. Sasa hii remote nayo naiba ya nini? Nitauzia nani? Kuna vitu vingine bwana, hii itasaidia mtu mwingine, hii sitaki.
Hello Sano. E, poa poa bro. Eti Dalaz alikuwa anatafuta. Dalaz alipigiwa simu na Kimsonko, alikuwa anamhitaji kwa dereva wake na nikamwacha akiwa ameenda. Alirudi lini? Basi mimi sijamuona. Eti ni mwizi? Huyu mzee Zikasi. Mbona ile tukio likifanyika mimi nilikuwa? Huyo dogo alikuwa amevaa jikoti la black hivi na kishoti hivi cha black. Sikugundua kama ni Dalaz yule. Ile wazo alikuwa nalo toka zamani. Na kama yeye ndo aliibia yule mzee Zikasi. Ah, kifo chake kwa karibu bwana. Dogo mimi nikikutana naye nitamshauri. Nitamueleza kuwa wizi sio mzuri bwana. Kama alikosa kazi kwa Kimsonko, mimi nitamwambia tafute njia nyingine. Pamoja brother. Kidogo unakuja hapa unajidaisha chizi, sijui wewe mwenda azimu ama nini? Nini sasa? Nini? Ndio nini sasa hiyo? Kwani wewe bubu ama? Ah, pole dogo. Yaani unaugua magonjwa yote haya? Ah, pole pole bro. Ukimwi, kansa. Ansas. Mbona magonjwa mengi haya bro na bado mtoto mdogo hivyo? Anyway, acha nisikuulize sana. Naona hapa umeandikiwa mchango japokuwa na kidogo hapa. Wewe fanya hivi, nitakupa kidogo upitie pitie hospitali. Ile hizi pesa unazochangiwa, fanya uende hospitali. Hizi pesa unazochangiwa, fanya uende hospitali bro. Japo punguze tu magonjwa. Mimi nitakupa kidogo chenye niko nacho. Juu sina uwezo mkubwa sana. Fanya upate tiba. Pole pole ndugu yangu, pole pole. Nakuombea utapona, nenda salama. Na hakikisha umeenda hospitali. Sawa bro. Pole pole utapona tu, usijali. Da, kumbe kwenye hii dunia kuna watu wanateseka hivyo. Yaani ukiamka ukijiona ni mzima, wewe shukuru Mungu tu. Nilikuwa nadhania ni mimi peke yangu, lakini mimi namwombea atapona tu.
Ni kweli? Kwani amini kazi yake? Hii si kazi kama kazi nyingine hii. Ona sifanye msokoni. Mwanzo wakati wa Alhamisi mnadani. Angekuwa tu anadvertise kazi yake bwana. Lakini tafika hivyo hivyo. Odi mganga. Odi mganga.
Karibu kijana. Vua viatu. Ingia kinyume nyume. Kaa chini kijana. Sema shida yako.
Mganga, mimi kilichonileta hapa. Mganga, mimi mwizi. Tena mwizi. Naiba na kaba. Lakini sasa kilichonileta hapa nataka unisaidie mganga, unifanyie. Nataka hata nikiiba nisionekane, na nikionekana nisishikwe, na hata nikishikwa basi nisipigwe, nikipigwa nisiumie. Basi nikiumia mganga, nikiumia nisife, na nikifa niende moja kwa moja hadi peponi. Kwa mganga, mimi naomba unisaidie. Kama itawezekana, nione naweza ingia benki shwa na maaskari hawanioni.
Umefika kijana.
Kwa hiyo nitafaidika.
Umefika kijana.
Nitasaidika.
Umefika kijana, utasaidika.
Sana.
Kijana, leta ng'ombe kijana.
Ng'ombe.
Leta ng'ombe kijana. Weka chini kijana. Kijana, utaweza masharti?
Mganga, niambie masharti, mimi nitaweza, maana mimi ndo mwenye shida.
Mizimu yangu inasema.
Nasemaje mganga?
Nataka kibofu cha ng'ombe cha mkojo, maini ya siafu na figo ya umbu.
Figo?
Kijana, utaweza masharti?
Mganga, zumbadilishe masharti, mbona hayo magumu mganga?
Hakuna, mizimu yangu inasema hiyo ndiyo kitu inataka, na bila hiyo hakuna kitu chochote kitaweza fanyika.
Mganga, masharti magumu hayo mganga. Kwa hiyo mimi wataka nikashike ng'ombe mzima nimtoe kibofu cha mkojo?
Hiyo ndio mizimu inavyosema.
Naona nkiba nitashikwa tu, maana masharti hayo mganga. Sawa, wacha nitaangalia kama nitaweza mganga.
Nenda uniletee hivyo vitu nimekutuma. Ukivileta hivyo mambo yako yatakuwa sawa.
Sawa mganga, nitakuja. Nashukuru kwa hiyo.
Yeah.